Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Wow, habari ni gani mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, South Africa pale walipo Masandawana Mamelodi Sundowns, au upo kule Cairo Misri walipo National Ahly eh? Ya bana, sauti ambayo nakuwa inasikiliza hivi sasa ni Swak Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Ripoti ya kimichezo ambayo nimekuandalia hii leo ni kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans ambao kwa hivi sasa wanajiwinda kwa ajili ya mechi ya marejeano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea pale Afrika Kusini mara baada ya kuwa mechi ya awali imetamatika bila kufungana kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Na hivi sasa ni karata za Miguel Gamondi, kocha wa Young Africans, ndo ambazo zinasubiriwa kwamba zinaweza kuwaokoa pale South Africa na hivyo kwenda nusu fainali au shughuli itakuwa ngumu. Kwa upande wa mchambuzi wa soka nchini Tanzania, Jemedari Said bin Kazumari, binafsi ameipa nafasi Young Africans ya kuweza kufanya vizuri mbele ya Mamelodi Sundowns kutokana na namna ambavyo mchezo awali ulikuwa na matokeo ambayo waliyapata kwenye uwanja wa nyumbani, lakini kuna mambo kadhaa ambayo inabidi wayafanye kama wanahitaji kwenda nusu fainali ugenini. Kwanza kabisa, Young Africans lazima watambue kwamba wanakwenda nchini Afrika Kusini ambako ni nyumbani kwa Mamelodi Sundowns. Sundowns ambayo ukija kwenye uhalisia ni kama imeizidi Yanga kila eneo, kuanzia eneo la benchi la ufundi ambalo lina idadi kubwa ya wataalamu ukilinganisha na Young Africans, lakini vile vile na uwezo wa kiuchumi wa club kama club na hata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja linapokuja suala la dimbani. Kwa hiyo kama wakitambua hilo, manake watakwenda kwa kuiheshimu zaidi Mamelodi Sundowns na watakwenda wakiwa wanajua kwamba wanahitaji kucheza kwa nidhamu kubwa ili tu waweze kwenda hatua inayofuata. Na jambo zuri zaidi ni kwamba Young Africans wenyewe walijitahidi kulinda kuto kufungwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo manake kama wanaenda kwa Mamelodi Sundowns, wenyewe wanachohitaji ni kupata bao, ni watoke sare ya kufungana kwa idadi yoyote ya mabao au waweze kushinda mechi hiyo, kwa sababu kama watatoka labda 1-1, manake Yanga watakwenda nusu fainali kutokana na sheria ya bao la ugenini. Kama watatoka 2-2, yani sare yoyote ya mabao inawabeba Young Africans, unaona bwana. Lakini vile vile ushindi wa aina yoyote ile bado utakuwa unaibeba Young Africans. Kwa hiyo bado hiyo nayo ni faida, kwa sababu Mamelodi Sundowns wanaweza wakawa kwenye pressure zaidi endapo Young Africans watakuwa wamefunga bao, kwa wanaweza katoka mchezoni. Lakini vile vile upande wa Mamelodi Sundowns wenyewe ushindi kwao itakuwa ni lazima, kwa sababu wapo kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo watakuwa wanacheza kwa kufunguka zaidi, jambo ambalo litamhitaji Master Gamondi kuzichanga vizuri hesabu zake kwenye mchezo huo wanaokwenda kucheza pale Afrika Kusini. Uhalisia ni kwamba Young Africans kwa hivi sasa imekuwa ni surprise package kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hata Mamelodi Sundowns wenyewe lazima watakuwa wanaiheshimu Young Africans kutokana na namna ambavyo imekuwa ikifanya maajabu kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa kwa misimu hii miwili mfululizo. Hali kadhalika kurejea, huenda wakawepo wachezaji au kurejea kwa wachezaji ambao walikosekana kwenye mchezo wa awali kama vile Pacome Zouzoua, Profesa mpira kabisa huyu, Khalid Aucho na Yao Yao kwenye kikosi cha Young Africans.
Na kama hapa katikati hatatokea majeraha mengine kwenye mazoezi, basi kutakuwa ni faida kubwa kwa Young Africans. Kwa vyovyote vile ambaye ataingia akiwa amezichanga vizuri karata zake kwenye mechi ya marejeano, ndo huyo ambaye anaweza kuibuka na ushindi na kwenda hatua ya nusu fainali. Mtazamaji, wewe unasemaje? Nani ambaye unampa nafasi ya kuibuka na ushindi kwenye mechi ya marejeano kati ya Young Africans kutokea Tanzania ilipo Bongo Flava kwa Diamond Platnumz na Alikiba, na pale South Africa kwa Lucky Dube? Niambie nani unampa nafasi?